Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Samson Fredrick, mwalimu wako wa mambo mbalimbali ya usuo uchumi, mahusiano, familia, malezi bora ya watoto na mambo mengi mbalimbali ya kijamii. Leo ninakuletea topic nzuri ambayo natamani tujifunze. Topic nzuri ambayo tunatamani kujifunza inasema aina za watu hatari wa kuwaepuka. Aina za watu hatari za kuwaepuka. Lakini kabla tujaanza, natamani usubscribe. Kuna neno hapo limeandikwa subscribe hapo chini yako. Kama bado hauja subscribe, niombe ubonyeze hicho kikengele pamoja na hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa tunapoweka mafundisho mapya. Kama nilivyosema, leo ninakuletea topic nyingine nzuri ambayo itakusaidia sana katika maisha yako. Topic inasema aina za watu hatari wa kuwaepuka. Unajua katika jamii ni lazima uweze kuwa na marafiki. Ni lazima uweze kuwa na watu kwa sababu hauwezi kuishi wewe peke yako. Ni lazima utakutana na watu mbalimbali na utaishi na watu mbalimbali. Lakini katika watu wote ambao utakuwa unaishi nao, kuna watu ambao ni watu hatari sana, unatakiwa uhakikishe unawaepuka. Unawaepuka. Sina maana kwamba usishirikiane na watu katika jamii, hapana. Sina maana hiyo. Nina maana kwamba unaweza ukashiriki mambo yote katika jamii, mambo yote mema, unaweza ukashiriki katika harusi, unaweza ukashiriki katika misiba, unaweza ukashiriki katika mambo mema ya kijamii. Lakini ninachozungumzia hapa, ukiona watu wa aina hizi ambazo naenda kuzisema ni watu hatari katika maisha yako, jaribu kuwaepuka. Ishi nao kwa akili, waepuke, kaa nao mbali. Watu aina ya kwanza au mtu aina ya kwanza ni mtu anayejua unamtegemea na bila yeye hauwezi kuishi. Ni mtu anayejua unamtegemea na bila yeye hauwezi kuishi. Kuna watu katika maisha ambao wanaona wengine kwamba pasipo wao hawawezi kuishi, na wao inawezekana wanaweza kawa ndio mabosi au watawala, watu ambao wapo kwenye biashara wameajiri, au watu ambao Mungu amewafanikisha wameweza wakapata fedha wakawa wanawasupport wengine. Na inawezekana uko kwenye familia, Mungu amekubariki, amekubariki na ukawa chachu ya kuwasapoti ndugu zako, au mtaani kwenu Mungu amekubariki na umekuwa chachu ya kuwasaidia watu wengine. Na utakapoona sasa wewe umefikia kiwango cha kuona kwamba hawa watu wengine hawawezi kuishi pasipo wewe, kwa sababu wewe ndiye mtu unayetoa msaada wa karibu kwao, ujue kwamba utaanza kuwa treat tofauti sometimes. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unafanya maamuzi kwa sababu unajua kabisa hawataweza kufanya chochote. Kwa hiyo unakuwa ni mtu hatari. Na ukiwa na mtu ambaye anafahamu kwamba wewe hauwezi kuishi bila yeye, hauwezi kuishi bila yeye, kwa sababu yeye ni anaona yeye ni msaada kwako kiasi kwamba anaweza akakufanya chochote, huyo ni mtu hatari sana. Unatakiwa uwe makini naye sana, kwa sababu anaweza akafanya chochote akihisi kwamba utamnyenyekea, utampigia magoti na kumwabudu. Kwa hiyo ukiona kama kuna mtu ambaye analeta lugha za kuonyesha kwamba pasipo yeye wewe hauwezi kuishi, pasipo yeye maisha yatakuyumbia, pasipo yeye hakuna kitakachoendelea, kuwa makini sana, kuwa makini sana, na tafuta namna nyingine ya kuweza kuishi pasipo kumtegemea mtu huyo. Sisi kwa sisi wa Kristo, Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa hiyo unatakiwa ujiepushe sana, acha kuwa tegemezi sana kupita kiasi, lakini pia kuwa makini na watu ambao wanaona pasipo wao wewe hauwezi kuishi, kwa sababu wanaweza wakakutesa na akawa na maamuzi magumu juu yako, na utaishia kwenye machozi, na kilio na kusaga meno. Hii ni aina ya kwanza ya watu wanaoweza wakakufanya ulie na upate shida. Kuwa makini, tafuta namna ya kuwa unafanya vitu vyako na kupata kipato cha kuingizia pesa. Usiwe tegemezi sana kwa watu ambao wanaweza wakafikiri bila wao hauwezi kuishi. Namba mbili, mtu anayekusema vibaya pembeni ila ukiwa naye anakuchekea na kukusifia. Kuna watu ambao unaweza ukasikia pembeni wanakusema maneno mabaya, wanakunenea mabaya, hawakutakii mema, lakini ukiwa pamoja nao wanakuchekea, wanakuchangamkia, wanakutamkia maneno mazuri, wanakusifia, wanakuelezea vizuri. Yaani ni watu ambao wanakuwa wanakunenea mazuri unapokuwa nao, lakini unapowapa kisogo na kuondoka na kuwa mbali nao kidogo au kuwa sehemu tofauti, wanaanza kunenea maneno mabaya, wanaanza kunenea sifa mbaya, wanaanza kuelezea vibaya. Na wakati mwingine hata ukisikia maneno ambao wanakunenea unaweza ukakataa, kwa sababu ukiwa nao ni watu ambao wanaonyesha ukaribu, ni watu ambao wanaonyesha kwamba wanakujali, ni watu ambao wanakuchekea na kuwa na tabasamu na kuonyesha wewe ni mtu muhimu kwao, lakini kumbe pembeni wanakusemea mabaya. Ni watu wa kuwa makini nao sana. Katika maisha ya kawaida hauwezi ukaishi na malaika. Aina hizi za watu wapo. Kwa hiyo watu wa namna hii hawa wanaitwa ni watu wanafiki. Ni vizuri sana kuliko kumchekea mtu, kuliko kumsema mazuri wakati pembeni unamsema mabaya. Ni vizuri umwite, umweleze, bwana, ndugu yangu we, kuna 1 2 3 inakuwaje, kuliko kucheka naye, kupiga naye story, ukifurahi, ukitabasamu, lakini ukitoka hapo unaenda kumsema mabaya. Hapana. Na ukigundua kwamba kuna mtu wa namna hiyo, unatakiwa uwe naye makini, kwa sababu ni mtu hatari, ni mtu hatari. Ni watu ambao wanaweza wakakupaka mafuta, wanaweza wakakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kuwa makini sana na watu aina hii. Aina ya tatu, mtu anayejiona yeye ndiye mwenye akili, wengine hawana akili kabisa. Katika maisha wapo watu ambao wanaona wao ndio wenye akili, wao ndio wenye ufahamu mkubwa. Katika jambo lolote ambalo wanaweza wakalifanya, wanaona wao ndio wenye akili, wao ndio wenye ujuzi, wao ndio wenye maarifa, na kuwaona watu wengine kwamba hawajui, hawajielewi, hawapatii, hawafanyi vizuri. Na mara nyingi watu wa namna hii ni watu ambao ni wakosoaji sana. Unaweza ukafanya chochote, hata kama kikiwa katika ubora, yeye atatafuta sana ni kuona wapi ambapo haujafanya vizuri. Kwa hiyo watu wa namna hii ambao wao wanaona ni wenye akili sana kuliko wengine ni watu hatari sana katika maisha yako, kwa sababu hata kama ukiwa na maono, ukiwa na jambo ambalo unatamani ulifanye, wanaweza wakawa ni watu rahisi sana kukuvunja moyo na kukatisha tamaa na kuonyesha kwamba hautaweza kulingana na kiwango chako cha ufahamu na akili, kwamba wapo watu wenye uwezo wa ufahamu na akili hawakuweza, sasa wewe akili zako ni ndogo, hautaweza. Kwa hiyo ukiwa na watu wa namna hii ni hatari sana na inaweza ikakugharimu kushindwa kutimiza maono yako. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya watu au ya watu ambao ni hatari sana, aina ya watu hatari sana ambao wanaweza wakakufanya usifikie malengo yako. Aina ya nne, mtu ambaye mmekutana si siku nyingi ila anajifanya anakujua kuliko hata wazazi wako. Kuna watu ambao mnaweza mkawa mmekutana tu na wala sio siku nyingi, lakini anajifanya sasa anakuelewa zaidi, anajua zaidi kuliko wewe, anakuelewa zaidi kuliko yani hata wazazi wako ambao wamekuzaa. Hawa ni watu hatari mno. Hawa ni watu hatari mno, kwa sababu wanaweza wakajaribu kutengeneza hata stori ambazo si za kweli, ili mradi tu waonekane kwamba wanakujua na wanakufahamu vizuri. Kwa hiyo watu wa namna hii ukiwagundua, ni vizuri sana kuwa nao makini. Ikiwezekana ujitenge nao. Kama unaona hauwezi kuwabadilisha, ni vizuri Kupunguza muda nao, kuwa nao makini, na hapo unaweza ukawa unafanya vizuri. Kuna watu ambao wanatamani kuelezea na wanaweza wakatafuta story ambazo hazipo ili mradi tu waonekane na watu kwamba wanakufahamu vizuri. Ni watu hatari mno. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, na unaweza ukajikuta wanakuelezea hata katika vitu ambavyo hauko hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na watu ambao umejuana nao kwa muda mfupi, lakini wanajifanya wanakujua zaidi. Aina ya tano ya watu ni watu ambao au ni mtu ambaye anapendwa kusaidia ila yeye hapendi kusaidia hata kama jambo liko ndani ya uwezo wake. Kuna mtu unaweza ukamkuta yeye ndiye anapenda asaidiwe, yeye ndiyo mwenye shida, yeye ndo anaona ana uhitaji wa kusaidiwa, yeye ndio anaona ana uhitaji wa kusaidiwa, ana uhitaji wa kutembelewa, ana uhitaji wa kupendwa, ana uhitaji wa kufanyiwa mambo mazuri. Lakini si kwamba yeye anawafanyia wenzake mazuri. Unaweza ukakuta mtu ni mtu wa lawama tu. Anaweza akakwambia siku hizi unitembelee nyumbani, wakati yeye mwenyewe hajawahi kukutembelea. Siku hizi haunipigii simu, wakati yeye mwenyewe hajawahi kukupigia simu. Siku hizi haunipendi, wakati yeye mwenyewe yale anayoyasema kwako hayafanyi. Watu hawa ni watu hatari, watakusababishia tu pressure na msongo wa mawazo. Kuna watu ambao wamejaliwa kulaumu, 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 na yale ambao wanaweza akawa na kulaumu wewe, wao wenyewe hawayafanyi. Ni kuwa hatari sana. Ni watu hatari sana hao ambao unatakiwa kuwa nao makini. Hata utakapokuwa unaongea nao ni kuwa nao makini. Wanaweza wakasema hauna upendo, au watembelei, hauwajali, hauwasiliani nao, lakini wao wenyewe hakuna yeyote ambaye labda amewahi kukutembelea katika hao wanaokulaumu. Hakuna ambao hata wamekupigia simu, hakuna. Yani yale yote wanaokulaumu wao wenyewe hawayafanyi. Au ni aina ya watu hatari ambao unatakiwa uwe nao sana sana makini. Watu aina namba sita. Namba sita, mtu ambaye ukifanikiwa ananuna. Kuna watu ambao katika maisha ni watu wa ajabu mno. Ni watu ambao ukija ukafanikiwa katika maisha yako, anaanza kujisikia vibaya, anaanza kuona kwamba kwa nini wewe ufanikiwe. Kuna watu ambao huwa kwa kawaida hawapendi mafanikio ya watu wengine. Akisikia umejenga nyumba ananuna, akisikia umeoa ananuna, akisikia umepata mtoto ananuna, akisikia umeolewa ananuna, akisikia umepiga hatua moja ya kiuchumi ananuna, akisikia umefanikiwa ananuna. Ndugu yangu nikwambie, huyu sio mtu mzuri kwako. Huyu ni mtu hatari ambaye unatakiwa uwe naye makini makini, unatakiwa umwepuke kama ukoma, kwa sababu mtu wa namna hii ambaye hawezi kufurahia maisha yako ni mtu ambaye pia anaweza akafanya namna yoyote ili usiweze kufanikiwa. Aina ya watu namba saba. Namba saba, mtu ambaye akikusaidia anataka kila mtu ajue. Kuna watu katika maisha ni kweli wanaweza wakakusaidia, ni kweli wanaweza wakakuinua, lakini katika ule ule msaada ambao wanakupa wanaweza wakataka kila mmoja ajue kwamba sasa huo msaada ambao umeupata pasipo wao usingefika hapo. Na wakati mwingine unaweza ukapewa msaada baadaye ukajuta kwa nini ulipokea msaada, kwa sababu yanakuja maneno unaanza kusikia umesambazwa huku na kule kwamba bila mimi yule asingekuwa hivyo, bila sisi yule kumuinua isingekuwa hivyo. Kwa hiyo ule msaada unageuka kuwa kitanzi cha kubana na kufanya ujisikie vibaya na kufanya uanze kuwa ni mtu wa mawazo na msongo wa mawazo. Ndugu yangu, watu wa namna hiyo ni watu wa kuwa nao makini sana, ikiwezekana hata kuwaepuka, kwa sababu kama hautaki kuishi kwa stress na msongo wa mawazo, hawa watu ni watu ambao wanaweza wakakufanya uishi kwa stress na msongo wa mawazo uliopitiliza, na unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa. Aina nyingine ya watu namba 8, aina namba 8 ya watu ambao ni watu hatari.
Mtu anayetaka ufanye ya kwake tu bila kujali mambo yako. Kuna watu wengine akiwa anataka jambo lake lifanikiwe, huwa ni mtu ambaye anatamani jambo lake lifanikiwe na wewe ulifanikishe kwa 100% bila kuangalia kwamba wewe mwenyewe unaweza ukawa na mipango yako. Hao ni watu pia ambao ni hatari sana, unatakiwa uwe nao makini, kwa sababu anaweza akajitahidi kukulazimisha uende kwenye mpango wake, lakini wewe mwenyewe mipango yako huku inakufa. Mimi nishawahi kuona watu wa namna hiyo. Anakuwekea mipango yake, na kwa sababu wewe ni rafiki yake anakupanga umsaidie, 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 lakini huku kwako kunateketea. Kuna watu wa namna hii ambao wanataka ujaribu kuwasaidia mipango yao, lakini wakati huku hawaangalii namna ya kuweza kusaidia hata mipango yako. Unaweza kumwambia mtu mimi ninaelekea kazini, lakini yeye kwa sababu anataka umsaidie jambo lake, yuko tayari anakwambia usiende kazini, naomba uende kufuatilia jambo langu. Kesho yake anakwambia usiende tena kazini, naomba ufuatilie jambo langu. Hana utu wa kuangalia kwamba na wewe una maisha yako, unaweza ukawa na mambo unayoyahitaji unatakiwa yatimize. Yeye anaangalia kwanza ya kwake yatimie, alafu ya kwako yakitimia au yasipotimia utajijua mwenyewe. Ukiona unaishi na mtu wa namna hiyo, huyo ni mtu hatari, unatakiwa umwepuke, umwepuke. Na jambo la tisa, mtu ambaye kila mtu kwake ni mbaya. Kuna watu ambao ni aina namba 9 kwamba kila mtu anayemuona kwake ni mbaya. Akikutana na huyu anasema huyu ni mbaya, akikutana na huyu anasema huyu ni mbaya, akikutana na huyu anasema huyu ni mbaya. Na kuna watu wengine ambao wamejaribu kuoa huyu kaacha, kajaribu kuoa huyu kaacha, akiwa na huyu kaacha. Ukiuliza kwa nini unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha, anaanza kukuelezea nilipomuoa huyu alikuwa na tatizo hili nikamwacha, nilipooa huyu alikuwa na tatizo hili nikaacha, nilipomuoa huyu alikuwa na tatizo hili nikamwacha, nilipomuoa huyu alikuwa na tatizo hili nikamwacha. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kuona wenzake wote ni wabaya, wote ni wabaya, hakuna mwema hata mmoja. Nikwambie, ukiona mtu wa staili hiyo, ujue ana matatizo makubwa. Kuwa naye makini. Hilo ni jumba bovu, muda wowote linaweza likakudondokea. Aina hizi 9 za watu ni watu ambao ni sawasawa na unaishi katika jumba bovu ambalo linaweza likakudondokea muda wowote. Na ukiwa unaishi katika jumba bovu la namna hiyo, linaweza likakudondokea muda wowote na ukahatarisha maisha yako. Ni watu ambao unatakiwa uwe nao makini na uwe nao makini makini kweli kweli. Kwa sisi Wakristo tunatakiwa tuchukue muda wa kuwaombea na kuwashauri, na ukiona kwamba hawabadiliki ni vizuri uwaepuke, ujitahidi kuwaepuka. Kwa haya ni mambo 9 au ni aina za watu 9 hatari wa kuwaepuka. Ukiona kama kuna watu ambao umewahi kukutana nao ambao nimewataja katika haya makundi 9 za watu hatari, na unatamani kuandika chochote kwenye sanduku la maoni hapo, naomba uachilie maoni yako kwenye sanduku la maoni. Na kama kuna aina nyingine ya watu ambao yamkini naweza nikawa sikuwataja katika hawa watu hatari makundi 9 haya, unaweza ukaniandikia pia hapo chini ili niendelee kujua na kuweza kuboresha somo hili zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Ni mimi mwalimu wako Samson Fredrick, ninatokea hapa Dar es Salaam Tegeta, kanisa la PCCT chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikuombe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, na Mungu atakubariki sana. Amen. Nikutakie uwe na siku njema.